Mamlaka huru ya utendakazi wa polisi IPOA imesema itachukua takriban wiki 3 kumaliza uchunguzi kuhusiana na mauaji ya watu wanne katika maandamano ya eneo la Masimba, kaunti ya Kajiado Alhamisi iliyopita. Inadaiwa kwamba wanne hao walipigwa risasi na maafisa wa GSU waliokuwa wakijaribu kusimamisha maandamano hayo, na kama anavyotuarifu Raquel Muigai ni kwamba tukio hilo limeongeza masaibu zaidi kwa familia zilizoathirika, kwani maandamano haya yalikuwa ni kwa minajili ya maafa yanayotokana na uvamizi wa ndovu nyumbani mwao.
Nchere ore enkishui oltung'ani naa
Ni ibada ya maombi katika boma la Letomir Topoika, mmoja wa watu wanne waliopigwa risasi na kufariki wakati wa maandamano ya Alhamisi iliyopita katika eneo la Masimba, kaunti ya Kajiado.
Tulitoka nyumbani mzuri. Sasa venye tulikuwa tumepita hiyo njia ndio tukapata hiyo kisanga it happen immediately. Sisi tukaingia kwa porini, yeye akakuwa ndiye amepatikana na risasi ya kwanza. So aligongewa kando ya barabara, tulikuwa pamoja na akakufia hapo hapo.
Ng'ombe waliokuwa wakiwapeleka sokoni siku hiyo wakipotea.
Mimi iko shida hakuna naangalia bama sana, hakuna kitu nakosa.
Kwa mujibu wa afisa mkuu mtendaji wa shirika la IPOA, uchunguzi ungali unaendelea kuhusu mauaji hayo ambayo yaliohusisha polisi kutoka eneo la Makindu, Masimba na maafisa wa GSU waliokuwa wakipita wakielekea Mombasa.
From Monday, IPOA will be in Mombasa taking the final parts of the statement from the GSU officers.
Taarifa za watu 6 ambao wangali hospitalini pia zimechukuliwa na IPOA.
Hawa jamaa wa Land Rover tatu zikatokea na akaanza tu kushoot risasi ovyo ovyo, ndio sisi tukapatikana na hiyo risasi, mimi nikapatikana mguu.
Hadi ng'ombe 25 tulikuwa tunapeleka huko soko, hatujapata hata hadi mpaka saa hii.
Manusura wa maandamano ya Masimba ya siku ya Alhamisi wangali wanapokea matibabu katika hospitali hii. Hata hivyo, kwa familia zao katika kijiji cha Isiteti, kaunti ya Kajiado, tatizo la kuvamiwa na ndovu lingali lipo. Maandamano yalianza baada ya kifo cha kijana wa boma hili.
Alikuwa mwalimu pale Nemasi, alitoka asubuhi akienda tuition, alipotoka shuleni akaenda Masimba town, akaenda kufanya shopping ya nyumbani. Kurudi akapatana na huyo mnyama, ndo akapatana naye kwa hiyo mto. Ilikuwa maeneo ya saa 10 ya mchana.
Felix Moloma alikanyagwa na ndovu hadi kufa, kifo chake kikitokea tarehe 21 mwezi Mei, na kulingana na jamii, kifo chake kimeongeza idadi ya wale ambao wamefariki baada ya kuvamiwa na ndovu kufikia 8 katika kipindi cha miezi mitatu.
Imeua watu wengi sana, mpaka watoto wa shule. Itapita ikiharibu haribu vitu, ikiharibu miti, hata ikipiga ng'ombe. Tangu hii maneno ya ndovu itokee, wiki 2 watoto hawajaienda shule.
Na mchana sana ndovu haonekani, lakini masubuhi na majioni wakati jua inaenda kutua, wanaanza kutoka katika maficho wanakuja kwa manjia. Kwa inakuwa kero kwa watoto, inabidi sasa watoto wakuja wamechelewa shule, waingie kama saa 3 saa 4, na watu wa release mapema saa 9. Hatuwezi kukaa mpaka saa 11 kawaida.
Tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka huu ndiyo ilikuwa tarehe ya mwisho ya wanafunzi wa darasa hili la 8 kufunzwa kabla ya masomo kusitishwa katika shule hii na zingine nyingi kutokana na hofu ya kuvamiwa na ndovu. Shule 7 katika eneo hili zimefungwa.
Shule tutafungua sababu tumeambiwa kufensi shule moja ni shilingi 500,000. Sasa nimemwambia leo county commissioner wetu hapa na DC huyu tuanze kufanya mpango wa kufensi shule na kuprotect shule ili tufungue shule watoto waingie kwa shule.
Na je, mtoto kutoka nyumbani mpaka shuleni? That's a problem.
Uvamizi wa ndovu hao umetokana na mzozo wa shamba kati ya jamii mbili kwenye eneo la Mikulu ambao umeziba barabara ya wanyama hawa wanapovuka mbuga ya Amboseli hadi Chyulu na Tsavo Magharibi, mzozo ambao umesalia mahakamani kwa muda mrefu.
Nitaenda kuita mkutano wiki ijayo na waziri wa ardhi na waziri wa tourism na mimi na hawa viongozi, tutafute alternative solution, tusitegemee mambo ya koti, sababu sasa koti inaweza kuchukua miaka mingi na tusipate suluhu. Tutaita viongozi wa pande ile pia wa Makueni. Hatuwezi sasa kukaa eti tunangojea koti na watu wanakufa.
Ikiwa bado suala hilo halijatatuliwa, wakazi wa eneo hili watasalia kuishi kana kwamba ni mchezo wa pata potea na maisha yao, kwani ndovu hawa wangali wapo. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.